Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah. Rushaynah bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kupata sifa nyingi kweli kweli, kede kede. Baada ya Rushaynah kuwa ameposti hapa video akiwa anajaribisha mahijabu, au sio? Yeah, na kiukweli moja kati ya vitu ambavyo au nguo ambazo zinamfiti sana Rushaynah ni hizi wanaita abaya au hijabu, au sio? Sijui ni hijabu, sijui abaya, sijui abaya hivyo yani. Kiukweli anafiti sana na anapendeza, watu wengi wameweza kumsifia kwamba bwana akivaa hizo nguo anapendeza kweli kweli, ni tofauti na zile nguo zingine zingine ambazo waga anazitupia watu wanamchamba, hajui kuvaa, hajui kufanyaje. So ni bora awe anavaa nguo za dini, anapendeza na anakuwa pia amejistiri. So ameweza kupost hapa video, nadhani tuiangalie hapo alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, Rushaynah akaja akasema for the first time Indonesia quality abaya in Tanzania. Kwamba for the first time, kwa mara ya kwanza kabisa Indonesian quality abaya zimefika Tanzania. Yakaja akasema tuseme tu kiukweli, leo umependeza sana shogangu, pambe kama pambe. Akaweka emoji ya kumoto na emoji ya fire na emoji ya makopa, au sio? So anasema tuseme tu ukweli, leo kiukweli umependeza sana bila uongo wala kigugumizi. Lakini siku nyingine wago na bugi. Hapa akaja akasema sana amependeza mno. Mwingine akaja akasema wa huku ndo kupendeza sasa, sio kule na mwigi yako 3000. Akaja akasema nasemaje huyo? Anasema sisemi uongo, unapendeza sana na nguo za Kiislamu sana yani. Lakini hata hivyo unaonaga kwamba hata hivyo unaonaga unazipenda sana. Huyu akaja akasema mashallah, toka nimekujua leo umependeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huku sawa, ila kule kwa mawigi kachiriku hapana. Huyu akaja akasema hilo duka liko wapi? Huyu akaja akasema liko Kinondoni. Huyu akaja akasema hii ndo ndoto uliokuwa ukitafuta, au sio? Hongera bwana. Kwa sababu kwamba Rushaynah anatabasamu bomba kinyama. Kwa sababu kwamba haya mavazi ndo anakupendeza seriously. Kwa sababu kwamba uko mzuri kweli kweli. Mwingine akaja akasema mashallah, umependeza mdogo wangu. Kwa sababu kwamba you look so nice, mashallah. Kwa sababu kwamba kama tulivyoongea dada balozi. Kwa sababu kwamba sijawahi kucomment huku, ndo sehemu sahihi, sio kule kwenye mawigi. Kwa sababu kwamba kwa hiyo tukutambue kama mke wa Bugatti aliyeachana na mumewe au Rushaynah ambaye yupo single. Yaani tukutambue kama mke wa Bugatti aliyeachana na mumewe au Rushaynah ambaye yupo single. Kwa sababu kwamba soon unarudi kwenye ubuyu, hujui Waarabu wewe. Kwa sababu kwamba tutangazie na ubuyu basi. Kwa sababu kwamba jamani ndo shingapi? Kwa sababu kwamba shoti njoo uone hii nimeipenda. Yakaja akasema kwamba umependeza, stara ndo inayokufaa zaidi. Kwa sababu kwamba umemshindwa ndoa miezi mitatu tu. Yakaja akasema kwamba wao jamani, hizi abaya nazipenda bora kama zimefika Tanzania. Kwa sababu kwamba jamani mashallah bei poa tu. I wish ni pae. Yakaja akasema mashallah bosi wangu mie. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema eti siku hizi kuachwa nako kama kifo, haujui siku wala saa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Rushaynah kiukweli kwenye mavazi hayo wago napendeza sana. Tuangalie jamani hapo video.